Nani? Usiniambie wawili. Nani?
Ai, kiboko ndiyo italeta hii majina.
Sio kiboko, nataka binding wire. Binding wire na
Benki yote ndani watu juu.
Tukuchome hapa.
Choma.
Tunakuchoma leo.
Hata umevaa dakika 10 uombe. Uende salama. Ufike salama mbinguni.
Kama usemi yao, ngoja nikutafutie binding wire.
Hutaki kusema?
Na siwajui majina.
Huwajui majina? Adabu yako ndiyo itasema.
Saa hii. Tukwambie majina yao wengine. Saa hii tunakuchoma saa hii.
Hebu lete tairi.
Eh.
Leta hili kwa hapo nyuma, leta hiyo tairi.
Atuambie hiyo majina yao watu.
Iko hapa nyuma. Unaona niko naongea na vizuri. Pole pole.
Sema haraka, sema haraka.
Useme haraka.
Useme haraka.
Anaitwa
Naitwa? Sema haraka.
Ngoja mkuu.
Mkubwa ni wewe. Sema haraka. Leta kiberiti na mafuta.
Leo tu kiberiti tumwashe huyu mtu.
Wewe, tokeni hapo, tokeni hapo.
Wewe lete kiberiti. Na lete tairi ile iko hapo.
Ati ni
Wamekuachia nataka majina yao watu.
Mm.
Ni nani?
Tasema ni nani?
Eh?
Anaitwa Lairu.
Eh?
Sema haraka.
Eh, unaona ameanza kusema majina.
Sema haraka.
Aya, sababu anasema hebu muachie hapo aseme.
Lairu.
Eh?
Kairo?
Lairu.
Kairu ni mgani? Anafanya hapa?
Ah. Ah, mkubwa
Utasema yote.
Eh?
Lazima useme yote.
Huwezi fanya kazi ya bure sasa.
Tairo huyo lazima tumjue Tairo ni nani.
Eh.
Ni wewe huwezi kutukosesha sisi amani hapa.
Sema haraka, wanakuanga wapi?
Tupeleke.
Eh?
Mtakupeleka.
Hatuendi. Nataka useme sisi tunaendea watu.
Hatuendi, tunataka useme Tairo.
Saa hii.
Oh, anaitwa enda pale kwa anapima chuma.
Anaitwa Kairo nani mwingine?
Lairu.
Eh.
Hebu leta bairo hapo na kana nani?
Lairu na Ken.
Anaitwa Tairo.
Leta bairo hapo na kitabu.
Eh?
Sema saa hii.
Ah, mimi sija
Bas.
Kairo nani mwingine?
Na
Kairo nani mwingine?
Anaitwa nani mwingine?
Tairo na Waweru.
Oh, Tairo na Waweru.
Eh.
Kairo na Waweru, si ndio?
Eh, si unaona hiyo kiboko inaleta majina.
Kairo na Waweru.
Wanakuwa ngapi?
Ba eh.
Hapo kwa scrap, si ndio? Kairo na Waweru, si ndio?
Eh. Nani mwingine hakuna mwingine.
Nani mwingine? Ule jamaa jana alikuwa amevaa red. Alikuwa amejifunga red. Ulikuwa na yeye?
Ah.
Alikuwa amevaa koti ya red.
Ah.
Eh?
Ah.
Jamaa kuna mandevu alikuwa amevaa koti ya red.
Si hatukuwa na yeye.
Sema haraka, mlikuwa na yeye? Eh?
Hatukuwa na yeye.
Unakuja kuiba saa ngapi?
Mimi nalalanga pale.
Wapi?
Ai.
Hapa niko na mlango.
Hapa ndani?
Hapo kwa ukuta.
Kwa ukuta?
Eh.
Hapo ndio nyumba yako, si ndio?
Eh.
Kwani huko uenda kulala KIAMBU, KIAMBU ile kiwanja ya KIAMBU?
Ile ya shule tulifukuzwa.
Eh. Ama hapa ndio kuna joto, si ndio? Ndio mlifukuzwa huko.
Juu ya wizi.
Huku ndio kuna nini? Kuna chuma ya kuiba, si ndio?
Pole, pole.
Pole, sitaki pole. Sema haraka. Kairo, Waweru, nani mwingine?
Tairo na Waweru.
Nani mwingine?
Hakuna.
Jana ule jamaa alikuwa amevaa red. Ulikuwa na yeye?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Wewe enda kwa line huko. Fungeni yeye.
Wewe amka kwanza bwana.
Onyesha uso.
Onyesha uso wako.
Angalia hapo.
Hebu enda keti pale.
Hapo kwa chuma zako. Naona hata brothers kijana.
Ni mtu mzima tu.
Hebu kalia kando huku. Hebu ngoja usinichukue.
Yaani umesoma.
Sababu
Now tell me, what is a family? What is a family? Kwanza hii inakuua. What is a family?
A family is very important.
No, I'm asking you, what is a family?
A family is when you want to live with.
Eh?
Yeah.
You know a family what? Wewe unajua anasema nini? What is a family?
Sijayo.
Listen.
A family is a group of people.
Shika mkono kwa chuma zako hapo hivyo mkono.
Sikiza dia. Sasa tabarikiwa ukiwa na unaiba vitu namna hii. Hii hata haiwezi barikiwa.
Unacheki kaka, hii kitu hakiwezi kukusaidia maishani. Ni cha kwanza vile utajitolea ndio maisha yako yataweza kubadilika. Lakini wewe mwenyewe unataka kukula tu vya bure. Unaona?
Inabidi mtu unajitolea kufanya kazi. Hata sisi tunafanya kazi ndio tunapata pesa. Unaona? There is no way kitu kitapatikana kwa urahisi. Kinachopatikana kwa urahisi kinapatikana katika shida. Na ile ni shida unajipatia katika maishani. Unaona?
Nimejipata kwa shida.
Inakupasa ukaweze kubadilika bwana.
Unaona nimejipata kwa shida.
Hakuna mtu ambaye yuko safi, lakini bali mtu anapata mawaida kwa mtu mwingine ndiye atengeneze maisha yake. Umenipata? Wewe mwenyewe maisha yako unayaharibu kwa kutumia vitu mbaya. Tuseme hizo miradi yako kama kufuta bangi, kutumia vitu vibaya ndio vimekupata ukiwa hali hiyo. Unaona? Kama ungelikuwa unatumia hiyo, ungelikuwa na nguvu yako, ungeenda kazi kufanya. Tumeona wengi wenye wako positive, lakini maisha yao imebadilika. Kwa sababu walisoma moja nyingine kwa wengine na wakabadilisha maisha. Unaona? So maisha inataka mtu kujitolea. Unacheki? Hivyo ndio vile mtu anasonga. Lakini kusema tu wizi, unafanya hiki na kile, hali inakuwa mbaya kwa wewe. Kwa sababu wanadamu ndio sisi tukikuta hatutakuwa na huruma nao, kwa sababu sisi tuko kazini na sisi tunafuata sheria, si unaona? Sasa wewe itategemea mwenyewe na maisha yako. Ukitoka hapa enda badilisha maisha yako. Sisi hatujui next utakuwa hali gani. Umenipata? Lakini maisha mtu anasoma kwa mtu mwingine.
Mimi nitasoma na wewe.
Umesikia? Sasa ndio mimi nakwambia hivi tu, kama unavuta hizi sigara ikupeleke popote. Si watu kama sisi tumetembea sehemu mbalimbali na hatujaifuta.
Wewe nakuuliza. Mbona hao wanalala kwa baridi? Ni kwa nini?
Mbona sisi tunalala kwa baridi?
Ni kwa sababu wanataka kukula kitu ya haki.
Sisi tunataka haki.
Si ati hawana mkono wa kuiba ama hana akili ya kufikiria. Lakini wanataka kula kitu ya haki. Lakini unaona wewe unaweza choka.
Huyu ako na 35, si kijana mdogo, ni mtu mzima.
Ah, kumbe si ni mzee.
Huyu ni mzee, si kijana mdogo.
Hebu kiboko nitandike. Nilikuwa nimeona nikatoka.
Huyu ni mzee, si ati ni kijana mdogo.
Wewe uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Mimi ninakaribia hapo, lakini nilipata mawaida kwingine. Sasa mimi si kuenda katika njia kama yenye wewe ulitumia.
Mimi niko na 35.
35. Sasa 35 hizi vitu hizi bwana, hizi. 35 ungekuwa ni mtu ambaye uko na familia yako. Mtu ambaye unachukua nafasi ya kutumikia Mungu.
Walienda, nilipelekwa Mathare akatoroka.
Ulipelekwa Mathare ukatoroka.
Bibi.
Bibi yako kwani alikuwa wazimu?
Hata yeye alikuwa anavuta bangi.
Alikuwa anavuta bangi. Mbona bwana? Mbona? Wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yako. Unajua mwanaume vile utajistable kwa boma yako ndio vile itakuwa. Mbona bwana? Mbona?
Nitabadilika.
Si utabadilika, wakati wa kubadilika ni huu.
Nitabadilika sasa. Nishapona.
Bwana ukitoka hapa enda kanisani bwana, enda tafuta Mungu.
Si unaona niko na Biblia.
Tokana na hizo kurupu mingi zenye unafanya hizo bwana.
Mimi nasomaga Biblia.
Na kama Mungu anaweza kuhusisha mpaka ukuwe na Biblia unaisoma, na mbona unajikuta uko katika hali mbaya? Wewe hujui kwamba ni Mungu anakuonyesha kwamba utoke mahali pale penye uko.
Ni shetani, ni shetani. Shetani sio mtu mzuri.
Hakuna cha shetani hapo. Mimi ninajua vizuri sana. Inategemea na akili zako vile utaziweka, ndio shetani atakutumia vibaya. Lakini ukiziweka vizuri ndio vile utatumika vizuri. Ndio vile Mungu anaona kwamba mbona unabeba Biblia yake na wewe unatembea katika njia za wizi. Unaona? Mungu wetu hataki hayo.
Amen.
Umecheki? Sasa hiyo ndio shida umejipatikana ndani. Ona hizo chuma hizo. Haziwezi kununua maisha yako. Wewe mwenyewe utafakari
Nimetafakari.
Wenye ulifukuzwa huko huku ndio kuna nini?
juu ya wizi.
Kuna chuma ya kuiba, si ndio? Pole hadi pole.